Nina kazi kidogo, nipe muda kidogo.
Eh, kwa 4A5 unaweza ukawa unakunywa mtu tu.
Hata uugui ugonjwa wote. Unapokunywa 45 maana yake unaondoa mafuta, unasafisha damu, damu inakuwa kwenye ile system yake ile ile ya kawaida.
Eh, lakini dokta huuzaji hata chupa moja wewe.
Sasa tunaiuzaje?
Itabidi unipendelee uniuzie chupa moja siku moja.
Sasa naipataje hiyo?
Mimi hii nimemaliza.
Naipataje sasa?
Haipatikani. Haipatikani.
Ingepatikana singekuwepo, wengine situngewapa.
Ah, mimi naona maana kama leo naambiwa pressure iko 160.
Na ile inasaidia kidogo pressure.
Dawa nimeanza nani za pressure au nimekunywa juzi sijui.
Halo,
Ah,
nivumilie kidogo na kazi ya mtu mkononi.
Mungu anisaidie dokta mimi. Miguu imeanza kidogo,
Mm,
miganzi ndio imebaki, lakini kuuma kule kumepungua sana.
mm.
Dokta leo ameshtuka sana kuniona.
Ameshtuka kuona.
Sana. Niambia wewe, unameza dawa vizuri eh? Nikamwambia eh. Meze wapi? Sijaenda hata hospitali siku nyingi, ndo nimeenda leo. Mbona hujaonekana hospitali? Nikamwambia nilienda Morogoro, nilichukulia huko huko dawa. Kwa hiyo zimeisha jana, kwa hiyo leo ndo nimekuja.
Mm,
Haya mama. Sijameza vidonge vyao mimi. Inanichosha, nakosa usingizi, nalegea, tumbo linajaa gesi.
mm.
Ah.
Lakini we ni mtu mzima,
Mm.
mtu mzima unauelewa.
Mm.
Kwa nini hamwambiani ukweli? Kwa sababu wao wanakudanganya, wewe unawadanganya. Nini faida?
Wale kuna siku nimwambia dokta, nimeangalia YouTube, yule daktari ni ndugu yake marehemu mume wangu.
Mm, mm,
Nikamwambia kuna daktari kule Magomeni, kabla hata sijaja hapa, nataka niende, nasikia watu wanapona.
mm.
Akasema utakufa wewe haraka sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema utakufa ikifika miezi 4 tu utaanza kuwa kama kichaa, unavua nguo, unatembea hivyo hivyo baadaye
Unakufa ikifika miezi 4 alafu unakufa zako.
Nikamwambia haya. Nikamwambia mtoto wangu, nikamwambia bwana, mimi nakwenda huko Magomeni.
Mm,
Akasema mama, kama nafsi yako imeridhika, si umeamua mwenyewe umeridhika kwamba utapona?
mm,
Nikamwambia nitapona, sio kwamba nitapata nafuu, nitapona. Sasa basi wewe tutafute hela uende. Anitafutie wapi? Ikabidi nihangaike mwenyewe, maana naona kama kila mtu haamini.
mm,
Nikamwambia nyie bwana, hamwezi kunibadilisha huku, mimi nitaenda tu,
mm,
sababu nitakaa na ugonjwa mpaka lini? Mume wangu umemuondoa, ameondoka hivi hivi.
mm,
Angekuwepo saizi angepona.
mm.
Alimeza hayo madawa, figo zikafeli.
Aliosema miezi 4 utakufa, wakati anajua, unajua kabisa mmeo
Mi najua watu nimewasikiliza YouTube, nawekaga shilingi 5,000 na wasikiliza kila mmoja, yaani ina maana wote wale ni waongo. Si wamesema mwezi ujao nikapime, nitaenda kupima.
Eh, mm, mm,
Tarehe 2 wamesema nikapime. Kaambia sawa, lakini mimi najua si jambo,
mm,
naendelea vizuri kwa kweli. Ni kuwashwa tu ndo nawashwa na miguu ganzi bado kidogo, bado ganzi bado.
mm, mm. Bado kidogo. Mm,
Kiniachia hii miguu
Hii dawa maji ipo.
Ile asali. Eh.
Utampa mama lita 1.
Ah, sawa.
Mama, sasa mimi nawe tunakutana miezi mitatu.
Mitatu dokta.
Miwili kwa sababu usi ulikuwa
Hii Septemba, Oktoba, Novemba. Kwa nitakuja tarehe 2 Disemba. Aha.
Sasa nisikilize.
Ndiyo baba.
Unaweza ukaweka kichwani au uje
Nije vipi dokta?
kunte.
Hiyo nauli iko wapi? We niambie nisubiri hapa nitafute karatasi niandike. Bora nishinde hapa unipe maagizo yote. Make nimejitolea leo kuja hapa kushinda. Watoto hawaamini kama nitapona.
Okay.
Kwa hiyo they don't support me.
Wewe achana nao, achana nao. Wewe ngojea kijana akishakupa hiyo dawa unachanganya na asali lita 4.
Ndio.
Unakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa. Kila hao Waswahili wana vidogo vidogo.
Cha kahawa ndo kipi? Kombe changu mi kiko kama hiki.
Kuna vikombe vidogo vidogo watu wananywa kahawa barabarani.
Nitavipata wapi hivyo?
Sokoni si vinauzwa haifiki 5,000 vile.
Sokoni vinauzwa?
Ukishakula umeshiba unakunywa kikombe kamoja. Kutoa mara hizi kwa muda wa mwezi, miezi miwili iliyobaki unakunywa mara hii mara moja.
Mara mbili. Mmoja. Mara moja. Hiyo hiyo lita 1 itatosha.
Inatosha.
Ndio shilingi ngapi dokta?
Mimi nimekupa bure.
Asante mwanangu. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akupe ulinzi wake.
Amen. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tutasubiriana baada ya miezi mitatu. Miezi mitatu tukipata tena negative, mimi na wewe tumemalizana.
Kwa leo nimekutwa negative.